Ndio.
Tunama uwanja hizi za ndani za ndugu yangu.
Za ndani sasa.
Wenyewe kwamba
Ah, ile ilikuwa mwanzo tu yani ile.
Alianza na ujumbe lazima ujumbe wake.
ila hii hapa pasha pasha bwana, wanasema ukimwaga mboga watu hao wanamwaga ugali. Kuna player bwana mmoja ndugu yetu Mtanzania bwana. Kuna klabu alikwenda huko. Yeye kazunguka sana hizi klabu, kazunguka sana.
Ndio.
Kuna klabu akaenda huko. Kwenda sasa kwenda kidogo alipotaraji tofauti, akakutana na mazingira magumu kidogo. Kwa ikabidi kama kaida ile zile ego zile zile akabidi ziweke zile kama habari tu.
Ndio.
Kwani kitu gani? Kwani shilingi ngapi? Sasa inasemekana kambini alikuwa anaambia wenzie, sisi hapa tumefuata pesa.
Eh?
Hapa hakuna mpira. Unajua zile
Haya unasema ya hapa ama yale kutoka Saudi Arabia huko? Kuna mtu Saudi Arabia akasema hivi kwamba watu tunafuata pesa.
hapa ipo, sipo Saudi hapa, ipo Saudi hapa pia.
Kuna mtu mwingine tena? Ah.
Sorry Itihadi. Hiyo itifaki.
Ah.
Itifaki. Itifaki hiyo.
Ah, itifaki.
Akasema kwamba sisi hapa tumefuata pesa. Hakuna mpira hapa. Mpira tumewacha huko tulipotoka huko.
Huyo mtu alini wa siku nyingi?
Kitambo yupo mchezaji tu mzuri tu.
Da.
Na mashallah ana jina kubwa na kiumbe ambacho Watanzania wanampenda sana.
Si aliambia kama Ulaya hata nyinyi mnaweza kwenda.
Basi sasa wewe unamaanisha nani tena?
Ah, huyo si.
Endelea bwana, endelea bwana Kudele.
Huyu anatuvuruga.
Una si mada zako mbona mada tofauti. Basi bwana. Lakini yeye alipiga za chini chini zile.
Zile kudele yani zile.
Hapa bana sitafuta pesa tu, mpira hapa bana. Basi uongozi wakachukua ile jambo, bwana ghafla tu aonekani kambini kwa mujibu kwamba ana maradhi. Basi uongozi wakavumilia, akasema ligi sitaisha.
Kapotea tu.
Ligi itaisha. Wakavumilia hadi ligi ikaisha. Wakasubiri kwenye ile barua la thank you ile. Ile barua la thank you, unajua wanapewa barua kwanza zile.
Ah, ndio.
Alafu pia ndio thank you inafuata. Basi kumpa ile barua wakamwambia, unajua, alafu mwisho akamalizia maneno yake yale ambaye yeye alieleza. Hapa hakuna mpira, mnafuata pesa tu.
Momo hapana. Momo sio kweli.
Nakwambia.
Yaani kwenye barua official iandikwe hivyo. Seriously? Momo.
Watu wamelipa.
Ndio bwana nikaanza
Si unawekewa ile
Basi viongozi.
ukimwaga mboga
funga na fungua sehemu kuonyesha kwamba hii wamekunukuu.
wao wanafuata ugali.
Wamekote, kwa hiyo vitu vya msingi vile wameviweka juu pale.
Wao wanakueleza kwa nini vitu vya kimsingi wanakuelezea. Lazima wana sababu ili ukienda huko ukitaka kwenda kwa kasi huko wapi, watu kwamba kuna vipengele hapo tumekuonesha kwamba hapa hakuna bodi.
Hapa.
Hapa kuna pesa tu. Sasa ushavuna pesa zako.
Na mwisho wa pesa ndo hapa.
Shukrani, jazakallahu khairi. Haya.
Bye bye Baba Jenny.
Bye bye. Nikasema kuna mimi nimependa hii.
Itifaki hao.
Mtu katia kigingi leo na tia na yeye jiwe.
Sema ule mtu chuma. Ah, sema ule mtu mwamba. Ule mtu mwamba.
Kwa hiyo
Ameridhika na maisha eti huyo mwamba
Nani? Sasa unajua kila mtu na kiasi chake cha kupata, unajua
au Mwinyi tu?
Kila mtu na kiasi chake cha kupata. Unajua si wanadamu tuko tofauti Hizi nafsi zetu hizi, kila mtu na kiasi chake mwenyewe. Kuna mwingine akipata hela kula tu alhamdulillah.
Imetosha.
Kuna mwingine alipotoka maisha yake na alipofikia anahisi ni utajiri mkubwa.
Sure.
Ushauri nzuri. Mwingine malengo yake labda anahisi jina limemtosha. Akinge DM nini fulani hapa na inanitosha. Kwa kila mtu ana malengo yake. Basi tunaforsiana tufanane same level ya utafutaji.
sasa Kudele, baada ya hiyo yani hamna taarifa zingine ulizozipata labda pengine baada ya itifaki wapi?
Baada hiyo nimesikia ipo timu moja huko kwa Saudi Arabia.
Uelekeo.
Lakini hii haichukui sana mastaa sababu hali yake si nzuri sana hii. Sasa nina mashaka sababu hiyo timu maisha yake yalivyo na jinsi ninavyomuona sijui labda ukaribu wa hapa na hapo alipo. Sijui kutoka hapa mpaka pale.
Bana, hii kodi watu wanasema ngumu. Miongoni mwao ni Sharifa Mandimo anasema Ahmed fungua kodi tafadhali. Anasema hii kodi
Kodi rahisi sana, sema basi.
Sasa nao kodi hiyo ina ugumu gani?
imekuwa ngumu. Ah, sasa wewe Sharifa, usi ndo yule kuna mtangazaji aliwahi kusema ameshushwa. Si ndio huyo?
Ameshushwa.
Ameshushwa
Mwingine pia akasema na mguu wa gold.
mguu wa dhahabu wa dhahabu, mguu wa dhahabu. Sasa kweli kodi kama hii mbona
Ya, kodi rahisi.
Washinde.
nyepesi kabisa.
Kuna mwingine naye akatokea akapinga naye.
Akapinga.
Mkufuru Mungu wewe.
Ah, ndio.
Kumbuka.
Alifika kwa wakati ule.
Sema hili ileta matatizo hata kwa aliyesema pia.
Lakini umeona vizuri eh? Lakini pia tumpe muda sababu naamini anaenda kwa mwalimu wake ambaye alimfanya kuitwa mguu wa dhahabu.
Ah, bo.
Unaona vizuri eh? Na nafikiri unamfahamu, eti nataka niseme bo.
Ah.
Sports Arena.